Hatua hiyo imekuja baada ya baadhi ya wafanyabiashara kuanza kuuza mifuko iliyokatazwa kisheria.
Sio waaminifu. Wamekuwa wakienda nchi za nje, kwa mfano sana sana wengi wanaenda Uganda kwa ajili ya kununua vifungashio au vibebeo ambavyo wanavisambaza nchini vinavyotumika kama mbadala wa mifuko ya plastiki, lakini kwa kweli athari zake kimazingira na kiafya ni zile zile.
Mushi anasema kwa kushirikiana na taasisi nyingine mbalimbali tayari wafanyabiashara wanane wametiwa mbaroni.
Na tumewakuta na mzigo wa takribani tani 1 ya hii mifuko milaini, ya mifuko ya plastiki milaini, na wafanyabiashara hawa wote tutawachukulia hatua za kisheria. Kwanza tutataifisha hii mizigo yao yote, lakini pili tutawapiga faini, na tatu kuna baadhi ya ambao tutawapeleka mahakamani.
Hata hivyo, waliokamatwa wanadai kuwa tatizo kubwa ni elimu duni juu ya aina ya mifuko ya plastiki iliyokatazwa kisheria.
Ameleta mkanganyiko kusema itatumika au haitatumika, sawa na ile lora ile ya kufungia karanga, nayo ukatuelekeza kusema leteni kuanzia saizi inchi 5 kushuka chini. Akasema au niache kabisa, ukasema hapana, hii.
Tushazoeleka kuuza mifuko ya plastiki toka zamani, na hii kutokana na elimu ambayo tukupewa kwa tuliona jambo la kawaida, ila tungependekezwa watu waweke muda wa kuwapa elimu watu waweze kuelewa ili wasiweze kutumia tu, iwe rahisi kufanya biashara kwetu.
Uzalishaji kwenye kiviwanda. Tuanzie kwenye kiwanda. Maana ukishadhibiti kwenye kiwanda, utatolea wapi tena mingine? Inakuwa hamna.
Zaidi ya miezi 6 sasa tangu serikali ipige marufuku swala la uingizaji, uzalishaji, uuzaji na utumiaji wa mifuko ya plastiki kutokana na athari zake katika mazingira pamoja na viumbe hai.